Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Baada ya kiongozi huyu wa Tanzania kufariki dunia, kwa mujibu wa katiba ya Tanzania, hakuna uchaguzi mwingine unaoweza kufanyika. Badala yake, makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ataapishwa kuwa rais kwa kipindi kilichosalia katika muhula wa miaka 5. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 37 kifungu cha 5, baada ya Samia kuapishwa atashauriana na chama anachotoka, yaani CCM, kisha atamteua mtu atakayekuwa makamu wa rais. Katiba ya 37 kifungu cha 5 kinasema hivi: endapo kiti cha rais kitakuwa wazi kutokana na rais kufariki dunia, kujiuzulu, kupoteza sifa za uchaguzi au kutomudu kazi zake kutokana na maradhi ya mwili au kushindwa kutekeleza kazi na shughuli za rais, basi makamu wa rais ataapishwa na atakuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5 na kwa masharti yaliyoelezwa katika ibara ya 40. Kisha baada ya kushauriana na chama cha siasa anachotoka, rais atapendekeza jina la mtu anayekuwa makamu wa rais na uteuzi huo utathibitishwa na bunge kwa kura zisipopungua 50% ya wabunge wote. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Magufuli amefariki dunia Machi 17, 2021 katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Taarifa ya kifo cha Rais Magufuli zilitangazwa jana na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Ametangaza kifo hicho akisema Magufuli alifariki dunia saa 12 jioni kwa maradhi ya moyo.
Wananchi, kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa tatizo la mfumo wa umeme, tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation, ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta. Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Na huu ndio wasifu wa Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu alizaliwa Januari 27, 1960 visiwani Zanzibar. Alisomea shule za msingi za Chawaka Unguja, Ziwani Pemba na Mahonda Unguja, Na kati ya 1966 na 1972, na kisha akasomea masomo ya upili Ngambo Unguja mwaka 1973 hadi 1975 na Lumumba Unguja mwaka 1976. Alisomea kozi mbalimbali hadi akafikia kupata shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire nchini Marekani. Aliajiriwa kama mchapishaji katika serikali ya Zanzibar mwaka 1977 na akapanda ngazi hadi kuwa afisa wa mipango serikalini kati ya 1987 na 1988. Alihudumu pia kama meneja wa mradi wa shirika la chakula duniani WFP Zanzibar kati ya mwaka 1985 na 1997 na pia kama meneja mkurugenzi wa mwamvuli wa Ngoo mwaka 1998 hadi mwaka 1999. Bi Samia anasema kuwa njia yake ya ufanisi haikuja rahisi kama inavyodhaniwa. Safari yangu katika siasa imekuwa njia ndefu na yenye tija. Kimsingi, ufanisi wangu katika siasa za Tanzania umetokana na uweledi na umakini katika kila jambo ninalolifanya. Sio rahisi kuwajibika familia yako wakati huo huo ukiendelea na maisha ya siasa, elimu na majukumu mengine ya kikazi, anasema Mama Samia. Kifamilia, aliolewa mwaka 1978 kwa Bwana Hafiz Amir ambaye wakati huo alikuwa afisa wa kilimo. Walijaliwa kupata watoto wanne. Mmoja kati ya wanawe Wanu Hafiz Amir mwaka 1992 ni mwakilishi maalum katika bunge la Zanzibar. Upande wa siasa, alijiunga na siasa mwaka 2000. Wakati huo alijiunga na bunge la wawakilishi la Zanzibar kama mjumbe maalum. Haikuchukua muda mrefu nyota yake ikaanza kung'aa na akateuliwa kuwa waziri wa Rais Amani Karume, akipewa wadhifa wa waziri wa leba, jinsia na watoto. Alitumikia taifa kati ya mwaka 2005 alipochaguliwa tena na kuteuliwa upya kama waziri, wakati huu akipewa Wizara ya Utalii, Biashara na Uwekezaji katika serikali ya visiwani. Mwaka 2010 alichaguliwa kuwa mwakilishi wa jimbo la Makunduchi. Punde tu akateuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa waziri wa masuala ya muungano katika serikali ya Jamhuri wa Muungano ya Tanzania, akihudumu chini ya makamu wa Rais Mohamed Gharib Bilali. Machi mwaka 2014 aliwania na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum katika mji Dodoma. Bi Hassan alichaguliwa kwa kura 390 sawa na asilimia 74.6 na kumshinda mpinzani wake Amin Abdal Amir ambaye alipata kura 126 sawa na asilimia 24. Julai mwaka 2015, Dr. John Magufuli alimteua kuwa mgombea mwenza. Wale wanamjua Bi Hassan wanasema kuwa ni mchache wa maneno. Na huo ndio wasifu kwa kifupi wa Mama Samia Suluhu ambaye muda si mrefu atakwenda kuapishwa na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hii ni kutokana na mujibu wa katiba ya nchi ya Tanzania.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.